Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji wa channel hii, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa ajili ya uongofu, kuukomboa umma, kuutoa katika kiza kinene cha ushirikina na ukafiri na kuwaleta katika mwangaza wenye nuru ya nuru ya Uislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, hapa mnaponiona nimefika ofisini kwa Sheikh Yusuf Diwan
Tayib.
pamoja na Sheikh Sabas Al-Kubra, na lengo la kuja hapa ni baada ya mimi kuwa kiongozi katika kamati, kuwa katibu ambaye nimehusika kwenda kuonana na kamati ya Sheikh Mohamed Nasoro Bachu. Walila alhamdu, tumeondoka salama, tumefika salama katika nchi ya Zanzibar. Mimi niseme nchi ya Zanzibar, tumeweza kupokelewa na wenyeji wetu pale na tukafika moja kwa moja msikitini kwa Sheikh. Baada ya kufika mawasiliano, baada ya kufanya mawasiliano, tukapata mawasiliano kwamba tuweze kuonana baada ya swala ya magharibi, na tukafanya hivyo. Na baada ya kukutana na kamati, lakini kamati sasa sijui niseme ni kamati au tumekutana na shekhe, sijaelewa bado, kwa sababu nitegemea nikutane na kamati ya shekhe, kwa maana katibu na kamati yake nzima, kama mimi nilivyokwenda pale nikiwa na kameramani na timu ya watu zaidi ya 7 ambao wenyeji wa pale pale Zanzibar ambao walikuwa katika kamati yetu. Bi maana kamati yetu ni kubwa, imewachukua watu kutoka Dar es Salaam, mimi nikiwa katibu na wengine wakiwa wametokea Zanzibar pale pale. Kwa hiyo baada ya kukutana na shekhe, sisemi kamati, labda shekhe mwenyewe labda atakuja kufafanua kama yeye ndio kamati, yeye ndio katibu, sijajua. Kwa hiyo tumekutana na shekhe ofisini kwake, ametukaribisha na tukaweza kujadiliana yale ambayo yametupeleka katika ajenda ambazo kuu tulitoka nazo hapa, ni kwamba ni namna ya kuweza kusimamia mada mbili. Mada ya kwanza inazungumzia shirki katika kitabu cha Barzanji, lakini mada ya pili ni uongo katika Barzanji, yani kitabu cha Maulidi. Hizi ndio mada kuu ambazo ndio ajenda ambayo tumeondoka nayo, na baada ya kuipeleka kuwasilisha ajenda hii, tuliweza kuunganisha mawazo yake shekhe kule na ya kwetu kwa sehemu moja. Katika yale ambayo aliweza kuyataja, baadhi yake ni yale ambayo na sisi kama alivyotoa masharti yake awali kwamba itumike Qur'ani na suna sahihi na maneno ya wanavyuoni. Kwa hiyo na sisi ajenda ile kwa sababu ishakubaliwa na Sheikh Sabas Al-Kubra, kwa hiyo tukaambia hiyo haina tatizo. Lakini baada ya hapo sasa tukaanza kuelezea namna gani mjadala utafanyika. Tukashauri sisi swala la wenye viti watasimamiaje na yale ambayo yeye alidai yawe, lakini sisi tukaona hapana, mjadala unatakiwa uwe vipi. Nadhani maelezo yanajieleza katika kameramani wangu waliweza kuyaeleza, kuyashuti yale, na nadhani yako wazi. Lakini kingine ni kwamba ambacho kuna mabadiliko ambayo ajenda aliyotoka nayo na yale ambayo niliyoyakuta kule, kwamba sisi kwa ajenda ya mwenyeji wa mkutano ni Sheikh Sabas Al-Kubra, yeye ndiye mwenyeji wa mkutano kwa sababu yeye ndio aliyeomba hii niqash na alipeleka barua na ikapokelewa na vigezo vikaletwa na shekhe kweli akafafanua, ndio sababu ya mimi kuwepo katika kamati. Sasa baada ya yale ambayo tumetoka nayo hapa, ikiwemo kwamba mjadala ufanyike katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Temeke na katika ukumbi wa PTA pale Sabasaba. Hii ndio ajenda ambayo kuu tuliotoka nayo kwa sababu upande wetu ndio upande wa maandalizi ya nikashi hiyo. Kwa hiyo baada ya kufika pale tuliweza kuyazungumza yale, lakini ikaonekana kwamba yeye Sheikh Mohamed Bachu yeye akasema hapana, yeye katika kikao chake walikaa na wakapanga sehemu tatu. Sehemu ya kwanza walipanga iwe Zanzibar, lakini maeneo ya Pemba, lakini sehemu ya pili akasema iwe Mombasa, ya tatu iwe Tanga. Sisi tukamwambia hapana, kwa sababu si ndio wenyeji wa mkutano. Kwa hiyo shekhe yeye alipanga tufanye Sabasaba, kwa sababu nikatoa na maelezo kwamba Dar es Salaam kijiografia kwa Tanzania ndio senta, kwa maana hata wale ambao wanahitaji kuhudhuria katika nikashi hiyo kutoka mbali wakija Dar es Salaam itakuwa ni vigumu tena kuwaambia nikashi iko Mombasa, tena wajiandae kwenda Mombasa, kitu ambacho hakiwezekani, au watoke kwenda Zanzibar haiwezekani, au kutoka kwenda Tanga haiwezekani. Lakini katika mivutano kwamba mada ziwe ngapi na kwa siku ngapi, ikaonekana pia kuna jambo lingine liliongezwa pale kwamba kutakuwa na mjadala wa mashehe ambao mimi si ajenda iliyotoka nayo. Kwa hiyo tulivutana sana. Tulivutana sana kwa muda mrefu kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku hatujafikia mwafaka. Kwa hiyo video ambazo zimeonyeshwa ni kwa kifupi tu, lakini baada ya mvutano sana ilitokea kwamba hata watu wake wakalazimika kusema shekhe bana hilo litoe, bana hilo la mashehe litoe. Sasa ikaonekana baada ya kuambia kwa sababu mashehe ile mjadala wa mashehe utoke, ikaonekana kwamba basi kama ndio hivyo mashehe wakitoka mjadala uwe Tanga. Na kule Sheikh Barahiani amejiandaa kwamba ikiwezekana kama Sheikh Sabas hawezi kubeba hizo gharama, yeye ataweza kukodi uwanja wa wazi. Tukaona sasa mwenyeji, mimi sasa kama kiongozi wa kamati nikaona sasa hapa inaonekana mwenyeji sio Sheikh Sabas, inawezekana mwenyeji sasa ni Sheikh Barahiani kule Tanga. Kwa hiyo nikaona nilibebe kama lilivyo, na ndio maana katika maelezo yangu mara nyingi sana nisema tulibebe lilivyo tulipeleke. Kwa hiyo ikabidi nikubaliane nao kwa kuiokoa ile nikashi ili isije ikavunjwa, na ndio maana nikalazimisha tupange na tarehe, lakini nililete moja kwa moja ripoti ambayo ndio hii hapa ripoti nimeibeba ya yale yote ambayo tuliyazungumza, ili sasa niwakabidhi mashehe kwamba ripoti yetu ya kamati yetu tulioenda Zanzibar tumekutana na haya kwamba wao wamesema nikashi ifanyikie Tanga, na hapa inaonekana mwenyeji sena sio Sheikh Sabas Al-Kubra, maana yake mwenyeji ni shekhe wa Tanga. Sasa nikaona niikabidhi hii ripoti, lakini nilichokifanya ni kukubali. Nimekubali kwa maana gani? Kuiokoa nikash, lakini najua jambo hili linaweza ikajadilika na ikaweza kukubalika ikarudishwa Dar es Salaam ili iwe sehemu mwenyeji wa mkutano ni yule yule ambaye aliomba mdahalo, aliomba nikashi hii. Kwa hiyo ripoti yote nzima na ikabidhi kwa Shehe Yusufu Diwani Al-Ghazali, shekhe wangu huyu kiongozi mwanachuoni. Wallahi kwanza nimefurahi kufika ofisini na ripoti hii kukabidhi kwako.
Tayib, insha Allah.
Naam, karibu sana shehe. Hii ndio ripoti ambayo nimetoka nayo Zanzibar, na utakaposoma nadhani yote utayapata hayo ambayo tuliweza kujadiliana, nimeweza kuyaorodhesha yote.
Tayib, tayib,
Kwa hiyo sasa kazi itakuwa ni kwenu. Labda jambo ambalo nataka kusema,
naam.
shekhe kule aliongea maneno mazito, anasema ana nukta zake 30 na akaahidi kwamba kama Sheikh Sabas atajibu moja tu atampa zawadi, japo hajataja zawadi gani.
Mm. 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 Mm.
Sasa akasema hiyo ataanguka muda si mrefu. Sasa mimi namwambia Sheikh Mohamed Nasoro Bachu, na wewe ujiandae kwa majibu. Usiseme tu kwamba maka alisema mimi namtaka Sheikh Sabasi, namtaka na Sheikh Yusuf Diwan. Wote wawili, mimi Sabasi hantoshi yule. Kwa sababu gani? Nikamwambia inawezekana kwa sababu shekhe kama atashindwa, sio vibaya akimwachia Sheikh Yusuf Diwani, sio tatizo kama atashindwa. Lakini kuna swali aliuliza, sasa nataka nilijibie hapa. Kuna swali kaniuliza anasemaje? Na kushindwa huko kuwe vipi maana yake? Sasa mimi kama kushindwa huko kuwe vipi, na wewe sasa majibu yako akukubali kwamba umejibiwa nawe kuwe vipi, na wewe jipange na kukubali majibu ambayo yatakuwa umefanyaje, kwa sababu kujibiwa utajibiwa, lakini je, utakubaliana na majibu?
Naam.
Sasa nataka ujiandae na hilo. Kwa hiyo mimi kwa sababu sijui nikashi itakuwa imekubalika Tanga au itakuwa imekubalika Dar es Salaam, ili sasa jukumu la mashehe nimewaletea ripoti, lakini nasema na wewe jiandae na majibu utakayopewa, sababu kuna majibu na majawabu. Unaweza ukaulizwa nitajie maziwa makuu Tanzania, ukasema ni maziwa fresh na maziwa mtindi, umejibu, lakini si jawabu. Sasa wewe subiria majawabu na ukubaliana nao majawabu kwa mujibu wa msingi tuliokubaliana, hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi kama ulivyosema, maneno na vioni na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana ya Qur'ani. Kwa hiyo ripoti nimeshakabidhi kwa shekhe. Kwa hiyo majibu ya kwamba tutafanyia Tanga kama madai yalivyokuja kule au tutafanyia Dar es Salaam, sasa hayo jukumu hilo la mashekhe. Mimi la kwangu la kamati nimemaliza.
Sahih.
Kwa hiyo nawakabidhi ripoti hiyo. Kwa hiyo na nyinyi mtaichambua, mtapitia humo kama kuna madhaifu, kuna nini, kuna sehemu za kurekebisha.
Naam. Tayib.
Sasa mimi naona muanzie hapo, kuanzia kwenye kamati hii yangu nimeshakabidhi, mtaanza kuyaona hayo tuliyojadiliana, na bahati nzuri yamerekodiwa, basi mtaweza na nyinyi kuifanyia uchambuzi na muitolee majibu.
Insha sahih. Insha Allah.
Nadhani watu wana kiu, kwa sababu watu wanasubiri kwamba nini mnasema mashekhe.
Sana sana sana.
Kwa hiyo inshallah Mimi na nishakukabidhi sasa, kama una lolote la kusema ama baada ya utakaa na jopo pia la Sheikh nani Sabas, mtaweza kutoa majibu sasa ya kuweza kuipokea ripoti na mmeielewaje ripoti na mna nini cha kuongeza au cha kupunguza.
Mm. Tayib. Sahih. Tayib.
Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala al-mahi wa ala al-hashiri wal aqibi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye bila shaka katika maelezo yake yanatueleza vizuri kabisa ya kwamba mtu ambaye maneno yake yamekuwa machache basi na akili imesalimika insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hali ya namna hii, kwanza nikushukuru sana al-akhi Sheikh Mbogo kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kutoka Dar es Salaam mkielekea katika ardhi ya Zanzibar, mkaenda kukutana na kijana huyu mtoto wa Bachu, na bahati nzuri au bahati mbaya ikawa ye mwenyewe ndo kamati.
Naam. Naam, naam. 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 Naam, naam.
Basi kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimeona katika video zake mbwembwe nyingi sana kwamba Sheikh Sabasi hatoweza kujibu swali hata moja na maswali 30.
Naam.
Mimi labda tu nimtoe wasiwasi na nimwambie maswali hayo 30 ni ya kitoto na ni maswali ambayo yanajibiwa ndani ya dakika chache tu, yote hayo 30, kwa sababu mimi namjua al-akhi Sheikh Sabasi Al-Kubra, namjua ni mtu ambaye ana uwezo wa kujenga hoja na ana uwezo wa kubomoa hoja vizuri sana.
Naam.
Tena basi na hoja zitajengwa kutokana na maneno yake mwenyewe huyu mtoto wa Bachu, na zitavunjwa kutokana na maneno yake mwenyewe huyu mtoto wa Bachu. Bahati nzuri tumeshamtazama huyu mtoto taratibu zake namna zilivyo, tunabaini kwamba ni mtu ambaye ananukuu aya nyingi sana, ananukuu maneno mengi sana ya wanaovyuoni, ananukuu hadithi nyingi sana, alafu uelewa ni 0.000. Hiyo ndio shida yake. Kwa hiyo watu watachokifanya ni kumsubiri kwenye ufahamu, sio kwenye yale anayoyasoma. Yale anayoyasoma atasoma sana, alafu watu watamsubiri kwenye ufahamu. Hapo kwenye ufahamu ndipo watapokuja kumaliza kazi mapema sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kubwa zaidi mimi niseme ripoti imefika, na kwa kufika kwake nafikiri niwaambie tu watazamaji wakae attention.
Naam.
Leo hii Mwenyezi Mungu akipenda hatutamaliza siku, bali Sheikh Sabasi Al-Kubra ataleta ripoti maalum, kwa sababu nimeona huyu kijana kwanza anasema uongo sana. Yani yeye anataka mada ya uongo wa Maulidi, yani kuthibitisha uongo ndani ya kitabu cha Maulid Barazanji, lakini yeye mwenyewe pale alipo tayari kaishaanza uongo. Kwa maana angekuwa mkweli angeanza kuondosha uongo ambao anautengeneza yeye katika nafsi yake. Kwa mfano anasema kwamba nimeona mimi ile klipu, anasema kwamba Sheikh Yusuf Diwani ananiogopa zaidi kuliko namna anavyoogopa kifo.
Naam.
Usi uongo dhahiri kabisa huu. Yaani unaongea uongo na kutaka kuwaaminisha watu uongo ambao unaouongea, alafu unafanya kuwa hii ni kweli yenyewe. Yaani wewe mwenyewe umeanza kuwa muongo, ungeanza kwanza kupambana na nafsi yako katika swala zima la uongo. Na mimi nimpe tu, nimueleze tu huyu kijana ajitahidi sana kujinusuru na vitu vinne ambavyo ndio vinamsumbua sana huyu. Jambo la kwanza kinachomsumbua ni kibri. Yaani anahisi anajua wakati hana anachokijua. Kibri. Na kibri ni nini? Kwa mujibu wa Ibn al-Qayyim anasema ni katika nguzo za ukafiri. Ukimwona mtu ana kibri ni katika nguzo za ukafiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna dharra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dharra manake ni punje ndogo sana ya kibri. Hawezi kuingia peponi mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo asijinasibu kwamba yeye ni mtu wa sunna wakati ana kibri. Sunna ya kibri haipo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini jambo la pili ambalo naomba ni mnasihi pia, au aondoshe hasadi. Kwa sababu Ibnul Qayyim anasema hasadi ni katika nguzo za ukafiri vile vile. Yaani huyu kijana namna alivyo hapendi kuona neema zinapatikana kwa watu wengine, lazima atie doa tu. Ndo hasadi hiyo, ajiepushe sana. Na kitu cha tatu, ajiepushe na ghadhab, kwa maana ajiepushe na jazba. Jazba kwa mujibu wa Ibnul Qayyim anasema ni nguzo katika nguzo za ukafiri, kuwa na jazba, najazibika.
Nguzo za ukafiri. Kwa hiyo haya maneno yote unaona nasema Sheikh Sabas hanitoshi, namtaka na Sheikh Yusuf Diwan. Hii ni jazba tu na ni katika nguzo za kikafiri kwa mujibu wa anavyosema Ibnul Qayyim katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni muase tu katika hilo. Na jambo la tatu, ashahwa, matamanio ya nafsi. Yaani na matamanio ya nafsi, kwa sababu pale katika kile kikao tu kwa mimi nilivyoona al-Akh Sheikh Mbogo, nimeona kuna mauongo kadhaa. Kwa mfano kuna ule uongo pia ameutengeneza, nafikiri ili litakuwa la Sheikh Sabas, mimi nagusia tu. Kuna uongo kautengeneza kwamba kapewa uhuru wa kuchagua mahala popote. Hebu angalia hii lugha. Alafu anasema kwa maana katika klipu yake Sheikh Sabas ile alikuwa amevaa kanzu nyeusi, ndio na nyuma kuna pazia nyekundu, ndio ile ambayo inayosema ya kwamba amepewa uhuru wa kuchagua mahala popote. Ittaqillaha ya kadhaba, muogope Mwenyezi Mungu ewe unayesema uongo mchana kwa upe. Klipu ile inasema ya kwamba amepewa fursa ya kuchagua mahala popote, bara au Zanzibar. Na kisha Sheikh Sabas al-Kubra akatafsiri akasema kwa maana Dar es Salaam au Zanzibar, ndipo mahala alipoongea Sheikh Sabas al-Kubra. Sasa inaonyesha huyu kijana labda si uelewa au ufahamu, ndio maana tunasema tutakutana naye kwenye ufahamu. Kwani nafikiri tatizo lake ni kusoma aya nyingi au hadithi nyingi au kuchukua kitabu cha Maulid, zile beti za Maulid kuzisoma. Atasoma sana zile beti, lakini kazielewaje? Hapo ndipo patapoanzia. Kusoma ni shida, kutafsiri ni shida, sio shida. Kazielewa vipi? Hilo ndo swali moja la msingi sana. Na Ibnul Qayyim anasema kuna watu wa aina nne wanaharibu mambo. Kwa mfano, aliyosoma fiqhi kidogo alafu akaanza kutoa hukumu, huyu anaharibu, ataharibu watu, jamii itaharibika kwa sababu ya fatwa zake za ugoko. Lakini jambo la pili, mtu ambaye aliosoma tiba, kasoma nusu tiba alafu anataka kufanya tiba, ni hatari kwa sababu ataua watu, huyu atawadhuru watu. Mtu wa tatu ni yule ambaye kasoma nahau au fani kidogo alafu anataka kujionyesha yeye babu kubwa, huyu ataharibu majambo, masala yataharibika kwa sababu nahau yake yenyewe ya ugoko hana anachokijua. Na mtu wa nne ni mtu ambaye amesoma ilmu ya sheria kidogo alafu anataka kuwa mwanasheria. Hii ndio shida namna ilivyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasome wajue. Kwa hiyo inshallah ripoti tumeipokea al-akhi Sheikh Mbogo.
Naam, naam.
Na niwaambie ndugu zangu sasa fuatilieni. Baada ya klipu yetu hii sasa itakuja majibu ya Sheikh Sabas al-Kubra dhidi ya ripoti ambayo tumeipokea, na insha Allah kuanzia hapo sasa jiandaeni, kwa sababu niqash inakuja kufanyika babu kubwa. Aliyosema na maswali 30, mimi namwamini Sheikh Sabas al-Kubra kwa sababu alishavunja hizo hoja 50 zilizotajwa na mtu tena madhubuti kuliko huyu ambaye aliyokuja na hoja 50. Kwa hiyo nikushukuru sana al-akhi Sheikh Mbogo kwa taarifa hii, kwa maana ripoti hii ambayo imetuletea. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Niwaambie tu ndugu zangu wafuatiliaji ya kwamba baada ya klipu yetu hii itakuja sasa klipu ya majibu sahihi kabisa ya Sheikh Sabas al-Kubra katika kuelekea katika niqash. Jipangeni sana kwa sababu mimi namwamini al-akh Sheikh Sabas al-Kubra.
Naam.
Kwa sababu kuna mtu aliwahi kuja tena mtu madhubuti kuliko huyu anayejinasibu yeye anajua, wakati ukimtazama katika kauli anazonukuu hana anachokijua. Alikuja akajinasibu ana hoja 50 zilizo ndani ya kitabu cha Maulid Barzanji. Lakini katika hoja hizo Sheikh Sabas al-Kubra alimfilisi hoja zote kwa dakika chache tu. Sasa hizo 30 mashallah. Inshallah mimi niwaombe tufuatilie tupate taarifa kutoka kwa Sheikh Sabas al-Kubra. Muda si mrefu taarifa itakuja, alafu inshallah tujiandae rasmi kabisa kwa ajili ya niqashi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum. Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop.
Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.